Lazima akifanya kitu ili waweke sawa, isije kuwa na nguvu negative kwa wananchi. Roma sasa hivi unalifanyia kazi ile ili ukiwa unazungumza inabaki kwamba hawarekebishi chochote.
Yeah, we are trying. Mimi naamini tunasema yajayo yanafurahisha kwamba tuendako pengine panaweza pakawa pazuri. Nimekuwa nikipitia hizo challenge sana, lakini hiyo ndio impact ya mziki, sawa. Wakati unapo deliver kazi yako kwa sanaa na ukaona ina impact hiyo, haiishii tu kwenye crowd ile ambayo umeizoea, inaenda paka extra mile. Unaona vyombo kama hivyo ambavyo tuvitegemea au taasisi kama hizo zinajadili mziki wako, ni kitu kikubwa. Lakini mimi naamini tupo still katika kufundishana, kwa sababu wakati mwingine wanachokipasivu au mtazamo wao kuhusiana na mziki wa hip hop au msanii Roma ni tofauti. Roma anaweza kaonekana ni msanii ambaye yuko upande fulani, kumbe si kweli. Roma ni msanii ambaye anajaribu kuspit kile kitu ambacho anaona ni kama kero kwa wananchi, ni kama changamoto kwa wananchi. Roma anasimama kama balozi wao, anawaongelea. Kwa hiyo tupo kwenye kupambana hivyo na kuweka sawa. So unapoachia kazi kama Zimbabwe, ukaona at least hata yule mtu aliyekuwa anakuona kama adui anaipokea, anakupenda, anakukaribisha, anaongea na wewe. Mimi kama msanii naona nimefanikiwa, ndo namletea kabisa Parapanda ili hata yule aliyekuwa adui apende zaidi. Kwa hiyo hata ukiweka kazi yangu YouTube ukaona pale kushoto kuna likes, kulia kuna dislikes. Zile dislike tuzipunguze, zisiwe 10, ziwe 0 au ziwe 2 kabisa. Ndio tunaona kama zinanivusha kutoka daraja hili kwenda sehemu nyingine.
Apart from Parapanda, kuna ngoma gani nyingine ambayo umefanya collaboration na msanii maybe wa nje au wa TZ?
Msanii wa nje ama bongo?
Apart from Parapanda, kuna collab gani nyingine ambayo inakuja maybe ambayo umefanya na msanii wa nje au Bongo?
Zipo nyimbo nyingi, lakini silaha yetu ni hatusemi, kwa sababu watu walilala wakaamka wakashangaa Parapanda hiyo hapo. Kwa hiyo ni ngumu kuambia bwana nilienda Rwanda, Burundi nikarekodi nao ndo kinachokuja. Imani yangu ni kama ile test inapotea, kiu ya kusubiri hamna. Mimi nataka ulale afu uamke tu useme uone Roma kaandika link on my bio. Fungua ndo utakutana hapo na mziki. Ili uniulize ulienda lini kwani mwanangu?
Okay, je, kuna solo project ambazo zinakuja za kwako kama wewe?
Zipo, mimi nishakamilisha albamu yangu, albamu ya ROSTAM ya kwanza tumeshaikamilisha. Kwa hiyo mziki ni kazi yangu. Mimi na rekodi kila siku. Changamoto ninayopata ni kwamba unakuta una nyimbo nyingi, hujui ipi uipeleke. Hujui watu kwa kipindi hicho labda wanataka nini. Lakini kiu kubwa ni watu wanataka muone Roma kama Roma kasimama verse 3 mwenyewe. Stamina kama Stamina. Hilo tunalifanyia kazi. Nadhani before 2018 kupinduka, watu pengine watamuona Roma amerudi yeye kama yeye.
Okay.
Nyimbo umekuwa ukitajwa wewe na sio Stamina. Yaani umekuwa ukifungiwa wewe mwenyewe Roma peke yako, na kazi nyingine umefanya na Stamina. Management imeshughulikia yenyewe kutambulika kama ROSTAM na sio Roma peke yake. Kwa sababu ROSTAM sio
Na anatambulika, lakini tukiwa pamoja ni project tu ambayo tunajaribu kufanya duet za hapa na pale.
Kuna kauli hapa Ndesele alisema kwamba nyie mmeshirikiana na BASATA kutengeneza kiki ya Parapanda. Wewe ulipokeaje na unaizungumziaje kauli ya Pandesele?
Sijawahi kuliongelea hilo sehemu yote. Kwa hiyo najiuliza wewe ni nani wa kunishawishi niliongelee hapa?
Unaimanage vipi timeline yako mbali na yaani muda wako wa muziki na muda wako wa maisha tu ya kawaida kama Roma? Je, timeline
Maisha kawaida nakuwa Ibra, nakuwa Baba Ivan, nakuwa mume wa mke wangu, nakuwa mtoto wa mama yangu, umeelewa vizuri. Lakini nikitoka tu pale ni biashara. Kwa hiyo nakuwa nasimama kama Roma. Sasa wewe ukinifuata inabidi na wewe ni zoom kwamba blaza pale kaka kama Ibra, kaka kama Roma. Usinikute na pens na ndala mtaani kwangu ukaniambia Roma namna gani, ni ndo niko home pale. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unielewe nipo kwa mazingira gani.
kuna challenge zozote unazipata maybe kwenye maisha yako ya kawaida tu mbali na maisha ya kisanii?
Ni kweli kama wewe vile unapopata challenge. Challenge zipo sehemu yote, unajua. Extended family, kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo zina release kazi utulie magetoni, una post tu clip za watu wakiimba mziki wako. Sio una release kazi afu kutwa kiguu na njia mara BASATA, mara umetoka umeenda huko. Yani hufanyi kazi kwa amani, kwa sababu hii entertainment industry ni burudani. Unatakiwa ufanye kwa kuenjoy, uje kwenye show ucheke na watu. Kwa hiyo usio unatoa muziki unakuwa una wasiwasi mara kije kitu hiki. Hizo ni changamoto, lakini hazimfanyi Roma arudi nyuma.
Okay, umegusia BASATA. Je, kuhusu ngoma, je, iko ni official like mlideal nayo? Maana last time tulisikia wale, yeah.
Hili la mwisho tupo sana hapa.
La mwisho. Like last time tulisikia kwamba kuna rumors kwamba ngoma inaweza, kuna possibility ya kufungiwa.
Kiukweli mimi nashukuru media mnatusupport sana na habari hizi iende. Nyimbo ya Parapanda haijafungiwa. Hatutaki kufukua makaburi, yani kurudisha mchongo uliopita, lakini kiufupi tuliitwa kweli BASATA au masaa kadhaa baada ya ngoma yetu kutoka, na tukaenda tukaongea naye. Tuliongea mle ndani, baadaye watu walikuja kumhoji mtendaji kiongozi wetu, na akaeleza kwa mapana kwamba nyimbo haijafungiwa na radio yote ambayo inasita kupiga wimbo wa Parapanda watakuwa wanatunyima haki zetu za msingi. Nyimbo iko na inachezwa na vituo vingi vya radio na iendelee kupigwa, haijafungiwa, haina tatizo lolote. Hapa tumeshindwa tu kuiperform kwa sababu mtoto mfupi wa Morogoro hayupo.
Asante sana.
Haya, pamoja.
Tumalize na hii hapa.
Unaona mambo haya?
Kuna video yako moja ambayo inakuonyesha ukiimba nini uko chumbani. Uwezo mzuri wa kuimba. Tutegemee project ambayo itakuja ukiimba na sio kurap.
Huwezi amini mwanangu. Ukiendekeza hivyo hautafika mbali. Kwa sababu gani? Kesho nitapost video na Luka Sarakasi, utakuja kuniulizaje?
Hapo hapo.
Nimekujibu vizuri?
Asante.
Poa, tuko pamoja wanangu, asanteni.